Kuwa hapa Dodoma kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na nilipata bahati ya kuwa miongoni mwa wajumbe wa kamati kuu wa kwanza katika chama hiki. Nimefurahi sana kuona jinsi chama chetu kinavyoendelea kukomaa katika siasa, katika demokrasia, katika mambo yote yote yalikuwa yanafurahisha. Lakini kikubwa zaidi ambacho nilikuwa nasubiria ni namna tutakavyosonga mbele. Na mkutano umenipa kufikiri mbali mpaka kuona nilivyosoma kwenye historia mtu anaitwa Socrates na jinsi walikuwa ni watu wa Ugiriki ambao walikuwa wana, ndio demokrasi huko ilikotokea. Yaani demo ina maana watu, sauti ya watu tuseme. Sasa jana mimi kwa mara ya kwanza nimeona sauti ya watu. Kwa sababu gani? Kwa maana kama ile tuliyozoea katika mila na desturi zetu, pia watu walikaa chini ya miembe na viongozi wao wakazungumza, wakaamua mambo. Basi jana muujiza huu umetokea Dodoma, ya kwamba Chama cha Mapinduzi tulikuja kumchagua makamu mwenyekiti na tumempata ndugu Wasira, lakini mara ikatokea wananchi, sauti za wanachama wakasema hakuna, hatuondoki mpaka tukamilishe kazi ya kuwapata viongozi wetu. Kwa hiyo wakasema baada ya kuonyeshwa utekelezaji wa ilani za uchaguzi, wakasema tumeridhika kabisa kwamba hao watu waliofanya kazi hii ambayo ni Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Ali Hassan Mwinyi wanatosha kabisa tuendelee nao kwa miaka mingine mitano. Kwa kweli watu tulifurahi na tulipiga vigelegele. Na haikutokea kwa mtu mmoja. Walizungumza kwanza wajumbe wawili ambao walitokea Dodoma, wakazungumza tena wajumbe wengine wametokea na fungakazi alikuwa msichana ambaye alitokea Mwanza. Kwa kweli nimempenda na nimefurahi. Yule msichana hakueleza tu utashi wa kuwa na hawa viongozi, alituonyesha hata na namna ya kufuata katiba yetu ili tuweze kufika hapo. Kwa hiyo katiba, kazi ilisimamishwa, vipengele vya katiba vikatizamwa na watu wakaenda kufanya kazi sekretarieti, kamati kuu, na tukawapata viongozi na rais wetu kwa upande wa Tanganyika akawa ni Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi jamani, niwaambie ukweli, ajenda yangu napiga makofi kwa sababu hii ni miaka 30 tangu tutoke Beijing. Na tulipokuwa Beijing tulikutana, tumekuwa viongozi wengi tunakutana. Na sasa hivi tumekuwa na mtandao wa wanawake viongozi Afrika ambao huwa tunakutana kuzungumza na kujadili masuala ya Afrika. Sasa hivi kwa Tanzania pia tuna mtandao huu, na nimo katika kamati ya social mobilization ya kuangalia jamii, na mwaka huu ndio mwaka wenyewe ya kwamba lazima tuangalie uchaguzi na nafasi ya mwanamke iko wapi. Kwa hiyo nilikuwa nimeshika moyo tu, siku zote nasema mheshimiwa aliingia kwa ajali. Ajali ilitokea, mgombea mwenza waliyekuwa pamoja naye akaondoka, akaachiwa mzigo mzito mzito ambao ameukabili, na wote tunakubali kwa kweli kafanya kazi ya kusifiwa. Sasa nilikuwa naogopa huyu asipopita, ajenda yetu sisi watu Wataikashifu, watasema kiweka mwanamke ni muda mfupi tu hawezi. Jamani, Mama Samia amefanya kazi, amekabidhiwa kazi na mwenzake na ameitendea haki. Miradi yote ambayo alikuwa ameianza ameikamilisha. Hata mwenzetu huko alikoenda mbele ya haki, kama alivyokuwa anasema mwenyewe ataenda kuomba kazi ya kufagia mbinguni. Mimi nadhani huko ufagio kasimama nao, anashangaa yanayotokea huku Tanzania. Hiyo mimi nasema kweli Samia Suluhu Hassan ameitutendea haki, na ameitendea haki jumuiya ya wanawake ndani ya Tanzania na ndani ya Afrika. Tutakuwa mfano. Na bahati nzuri yeye amefanya kazi na ameshiriki katika mkutano wa Beijing ambao tuliamua ya kwamba wanawake lazima wahusike katika maamuzi, na yeye sasa ni kinara katika maamuzi. Tunamtegemea atakapomaliza kipindi, atakapoingia hiki kipindi, tuingie kwa kasi zaidi. Sio kasi ya kunyanyasa mtu yeyote, lakini kasi ya kuwawezesha wanawake kiuchumi, kasi ya kuangalia afya za kina mama, kazi ya kuangalia kwamba wanawake wanapata elimu ya kutosha, na tutekeleze yale maeneo 12 ambayo tulikubaliana Beijing na yeye akiwepo. Na kwa sababu pia alipata fursa ya kuwa mwenyekiti wa bunge la kuangalia katiba, atakuwa amepata mawazo mengi, ameyasikia. Nadhani kipindi hiki cha tunachokwenda sasa atakuwa na kasi kubwa. Unajua kubadili katiba sawa, lakini kutekeleza mambo yanayotakiwa. Hata hii katiba yetu tulionayo tu, mtu angeamua kuitekeleza yote 100 kwa 100, tungekuwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo Samia, mimi sijui nifanyeje, sijui nimbebe na mbeleko gani. Ameweza kuionyesha dunia wanawake tunaweza, na ameweza kutekeleza kama tulivyokubaliana katika mtandao wa wanawake viongozi Afrika, na yeye akiwa mmoja wetu ambaye ni mlezi wa mtandao huu katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo mimi hilo nafurahi sana. Kingine kilichonifurahisha ni Nchimbi, Emmanuel Nchimbi kuteuliwa kuwa mgombea mwenza. Jamani, kijana ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa vijana Tanzania na tuliiona kazi yake. Lakini pia Nchimbi ni wa kuzaliwa, ni mwana CCM wa kuzaliwa, baba yake nifanya naye kazi kwenye halmashauri kuu ya taifa, alikuwa katibu wetu, kati ya makatibu wetu mashuhuri katika nchi hii. Kwa hiyo ni amelelewa kutoka nyumbani, sio mtu aliyeibuka. Ametoka, amefanya kazi za chama, amejitolea mpaka ameweza kuongoza vijana katika nchi hii ya Tanzania. Amekuwa balozi wetu. Ni kijana safi mwenye mawazo safi. Tunategemea sasa mama atapumua, atapata msaidizi kijana mwenye nguvu, wasonge mbele. Lakini pia nataka niseme tumempata makamu mwenyekiti, naye kazi ipo. Sisi tulikuwa tunamtania kama Tyson, yaani nguvu zake ni Tyson. Sasa mnapoingia kwenye mashindano lazima muwepo na watu wa aina ya Tyson. Kwa hiyo Tyson kwanza anakifahamu chama, amekulia kwenye chama, amefanya kazi ndani ya chama, yaani muulize chochote, hata kama amelala usingizi atakujibu. Kwa hiyo mimi nafikiria hiyo nayo itamlinda rais wetu aweze kuwa na mahali parejea wakifanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nimefurahi kupita kiasi kuona mabadiliko na mapinduzi tuliyoyaona hapa Dodoma. Maandalizi yalikuwa mazuri, tuliweza kuwa na mkutano ambao hatukuwa na siri.
Kila mtu dunia nzima, nchi nzima walikuwa wanaona kwenye mtandao. Kwa hiyo mziki ukipigwa ndani ya Dodoma, Mwanza wanapokea, Musoma Mara wanapokea, Mbeya wanapokea. Yaani ilikuwa watu tumecheza mpaka miguu sasa hivi inauma, kwa sababu tumefurahi na tulikuwa tunashirikiana. Unaona wenzako Mwanza unapunga kabisa, na wa huku nao tunapungiana. Kwa kweli maandalizi yalikuwa mazuri na ni matumizi mazuri ya TEHAMA.
Sababu miaka mingi nilikuwa sija kwenye mikutano ya namna hiyo. Alafu mambo yamebadilika mno, teknolojia zimekuwa za hali ya juu mno. I was very impressed kweli, nilifurahi members walivyovaa, ukumbi, yani kila kitu kwangu nilikiona ni kiko kwenye standard ya juu kabisa. Ilikuwa nzuri sana. Nikawa nimewashukuru sana watu walionipa opportunity ya kuja kushuhudia tukio kama hili. Nilikuwa sikuwa nafikiria ningekuwa kwenye mkutano wa kamati kuu tena. Nilikuwa nadhani nimemaliza.
Sehemu zikizota.
Ule wa Kizota nao tuliona wa pekee kabisa.
Lakini huu
Nadhani katika wakati wangu that was the best. Wakati wangu nilikuwa mimi mjumbe wa kamati kuu. Naona ile ndio ulikuwa mzuri kuliko yote. Attendance ya watu, hata ile idea kwamba tunakwenda kwenye chumba cha mkutano kwa trade, si iliwekwa trade special kwa ajili yetu tu. Tunakwenda na trade, tunarudi, tunakuja na trade, tunatoka. Ile ulikuwa mzuri mno. Lakini sasa huu wa jana tena nao kila kitu kilikuwa
ajenda ilivyokwenda.
Ajenda sio zilikuwa nyingi nyingi tu, tunamaliza hii naingia hii nakuja hivi. Mimi nilifurahia hata participate ya wa nini wale wajumbe wenyewe waliohudhuria walikuwa wamechangamka, wana furaha. Napendaga ngoma mimi, kwa hiyo ngoma zilikuwepo, nikafurahi mno. Watoto wanaimba vizuri, wanasema maneno ya busara. Yani nachanganyikiwa niwatazame wao au nisikize yale maneno wanaoyatoa nipate ujumbe. Nilikuwa nina utu uzima, unataka kuelewa mambo mengi wakati mmoja. Lakini ilikuwa nzuri sana. Nawashukuru kweli walionijalia kunipa nafasi hii ya kuhudhuria tena kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, chama chetu, chama changu. Tutakufa CCM sisi. Tunakipenda chama chetu. Mimi nilisikiliza kwa makini. Kwanza nilianza kumsikiliza yule, nilimuona msichana mdogo. Kwangu unajua nilimuona very young kusema vitu kama hivyo mbele ya watu. Yeye almost ndo alianzisha. Nadhani kama yule binti asingesema tusingefika huku. Lakini yeye ndo alikuwa mchokozi mkuu ninavyoona mimi. Baada ya kusema yeye, kila kitu nikakiona kinabadilika. Nampenda sana yule msichana, sijui kama nakumbuka hata jina lake tena, lakini ningetaka kweli kujua habari zake zaidi. Basi yule alipozungumza vile, kwanza nilimsikiliza confidence, anaeleza vizuri sana, maelezo yake mazuri. Alafu nikaanza kusema kama idea yake itapita, naona itakuwa ni wameokoa hata fedha nyingi sana. Maana baada ya hapo si itakuwa hakuna lazima ya mkutano mkuu mwingine tena. Utakuja ufanye nini? Maana mazoea yangu mimi CCM yetu ya zamani kunaitwa mkutano tena special kuja kuteua jina lake tu huyu. Sasa kama leo tutakubaliana hilo, sisi wanachama tumekubaliana hivyo, mimi niliona kuwa ni vizuri, tuna save pesa pia. Alafu na ile fact kwamba wamechagua wajumbe wa mkutano mkuu ndio wamekubaliana na yule msichana. Halafu hata yule aliyeintroduce rais mstaafu naye aliintroduce kwa kiwango cha hali ya juu sana, na uzee wangu, lakini nilikuwa naweza kufuatia kila neno analosema. Kwa hiyo mimi kwamba niliona kwa kweli kila kitu kimekwenda vizuri.
Alafu hata rais wetu sasa Waziri Samia alivyokuwa anatafuta ushiriki kwa watu wengine, anasema kufikia hapa tutafanya kwanza neki, alafu baada ya neki tutafanya kamati kuu nini. Yaani hakuwa ni kitu kinachoamliwa pale pale, alikuwa katika kila hatua anatafuta authority inayohusika na wale wanavyosema tunakuja kutangaziwa sasa pale wajumbe. Mimi naona hicho kitu kiliniimpress sana. Inaonekana kuwa tulikuwa kweli tunakwenda sambamba. Inafika wakati mwenyekiti anasema hapa tulipofika jamani, tuache kwanza, ngoja ni tunong'one kidogo na watu wahusika. Yakisha nong'onwa kule tunakuja elezwa. Kwa hiyo na sisi tunakuwa kwenye picha na tunaona kwamba ni mambo ya kukubaliana. Sisi wengine hatukuwa wasemaji, lakini hata kama mimi wangenipa opportunity ya kusema, hata sijui ningesema nini. Ningebaki natingisha kichwa tu.